Kuna vita kubwa sana inaendelea kati ya Hamisa Mobetto and everybody against her. Sasa simjui ni nani. Vita kati yake na mtu yoyote ambaye anataka kukiwekea mchanga kitumbua chake. Ametumia Snapchat kumtisha huyo mtu ambaye watu wameconnect katika social media, wanasema kwamba inawezekana hivi ni vitisho ambavyo amevituma kwa Zari the Boss Lady. I'm not sure about that, lakini hiki ndio amekiandika. Eti Mungu mtu, akaweka emoji ya dharau hapo. Tena ufe, uzikwe vizuri, upotee kabisa. We don't need you over here. We good. Karma is one fine African woman and the baddest bitch in the game sometimes. Hii akawa ameandika kwa urefu zaidi. Mlidhani atafia tumboni eh? Au mlijua nitafia leba? Nyie sio Mungu na hamtokaa kuwa kamwe. And if anything bad, and I mean anything bad happens to me or my son, hatutawaacha salama. Msiu. Lakini baada ya kuweka yote hayo, mwishoni akamalizia akaweka picha ya mwanae ambayo inaonekana ni sehemu ya kichwa tu, akisema kwamba me and my baby we gonna be alright. Sasa sijui amemlenga nani, kwamba kuna watu labda wanataka kumdhuru yeye Hamisa na kumdhuru mtoto wake Abdul Naseeb au nini. It's complicated kwa sababu so far scandal bado inaendelea ya kwamba mtoto wa Abdul Naseeb ni mtoto wa Diamond Platnumz. Diamond amemtaja kwenye Fresh Remix akisema sasa hivi nasikia wananiita Baba Abdul. Inaweza kawa amekubali indirect ama ana joke around that. Sasa ni ngumu sana kuweza kujua ukweli hii issue itaishia wapi, lakini kwa hiki ambacho Hamisa Mobetto amekiandika kwenye Snapchat inaonyesha kabisa kuna vita kubwa sana inaendelea kati yake na watu ambao wanahisi kwamba wanataka kumdhuru yeye pamoja na mwanae. Watu wameconnect kwamba wanahisi kwamba hizo Snapchat zinamwendea Zari ambaye ni mchumba wake na Diamond Platnumz ambaye amezaa naye watoto wawili so far, Tiffah na Nillan. It's obvious kama kweli lisemwalo lipo, Zari hawezi kuwa na upendo wowote na Hamisa Mobetto kwa sababu sasa wana compete love ya Diamond, na kila mmoja kama kweli Diamond amezaa na Hamisa, kila mmoja ana haki kwa sababu Diamond hajamuoa Zari, hawajafunga ndoa, sio mke wake halali. Kwa hiyo kila mmoja bado ana nafasi ya kufight love ya Diamond Platnumz. Whatever may itakavyokuwa, tusubiri mwisho wake utakuwaje, lakini watoto wasiwe involved katika hili swala kwa sababu wao ni wasamaria wema, they are innocent, hawahusiki na makosa ama mambo ambayo yamefanywa na wazazi wao. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki chote kinachoendelea, kile ambacho Hamisa amekizungumza kwa ukali sana, unadhani kinamwendea nani? Hebu toa comment yako pia hapa, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.